Kusudi hatuchangii, na tulizungumza kwa undani zaidi, na nafikiri kila mtu alielewa. Na leo tutaenda na pointi nyingine, pointi nyingine ya muhimu sana, character nyingine ya nani, asili nyingine ya kusudi tutaiona leo. Asili nyingine ya kusudi tutaizungumzia leo, na tutakuwa warefu sana, tutajitahidi tuwe tushone kaptula. Sasa pointi yetu ya nne inasema ya kwamba mara nyingi kusudi huwa ni zaidi ya moja. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kusudi huwa ni zaidi ya moja. Hii inamaanisha nini? Kila kitu unachokiona kina kusudi, kina kusudi maalum, lakini nyuma ya hiyo kusudi kuna makusudi mengine. Kila mtu hapa tulipo ana makusudi mbalimbali, lakini pamoja na mkusanyiko wa haya makusudi ambayo yako ndani yako, kuna lile kusudi ambalo ni kusudi kubwa ambalo haya mengine ni ya kufanya ili yatimize lile kusudi lako kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanifuata vizuri. Kwa hiyo kila kitu unachokijua kina kusudi, na leo tutaona baadhi ya vitu ambavyo inawezekana unavionaga tu vipo, unavionaga tu ni kitu yani unadharau dharau tu. Kila kitu, hata mende ambaye yuko nyumbani kwako ana kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano tungelijua kusudi la mende, hata kuziua tusingekuwa tunaziua wakati mwingine. Sijui kama nipata vizuri. Hata sisimizi wana kusudi, lakini pamoja na kusudi la sisimizi ama pamoja na kusudi ulilonalo wewe, kuna makusudi mengine ambayo yameambatana na hilo kusudi kubwa. Na leo tutaanza kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Leo nitatumia sana lugha ya asili ambayo ni Kibembe. Shida ni kwamba haya mambo sasa hivi yanaenda mtandaoni. Kwa hiyo tutachanganya watu na Kibembe huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Mwanzo sura ni ile ya kwanza, ama tosoma Ubale a sura ile ile ya mwanjo ama ya mbele na mchinji wake wi 18 mpaka mchinji wake wi 18. Hau yatushisome. Kwa hiyo kama wewe una Biblia yako ya Kiswahili, basi na wewe fungua pale. Ubale a sura ya mwanjo ama ya wake wi 18 mpaka mchinji wake 18. Hau yatushisome. Abecha ibyatenchile obe byenge nlolele nibo bibekanuye nchoba na mbusuku, nabyo bibe amanyi echo a olangesha bikyanga bya boa na bokyoko na suku na myaa. Bibyo byenge ibya kyaa mlolele nibo bitalele ese. Na byana ba bibyo bibyo Abecha haulo eta byenge bibele bya molo, yenge ya molo yanaanga mchoba, na yenge ya mwana yanashihanga mbusuku. Na ana eta na totonde nato. Abecha abe ile bibyo byenge mwikolo nibo bikya ele ese. Ianga mchoba na mbusuku na ibekanuya lwenge na aulu. Abecha anamona bibyo nibo bile byangene. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaanza kuona mfano wa kwanza ni jua. Jua. Hapa tumesoma habari za aina tatu za mianga.
Ambayo iliwekwa angani. Tumeona jua, tukaona mwezi na tukaona na nyota, lakini sisi tutachukua jua. Next week ndo tutazungumza kwa ajili ya mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu aliweka jua, aliliweka ili litupatie nuru ama mwangaza. Na ndio maana ukitoka hapo nje ukitazama hivi utaona mwangaza wa jua. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha kwanza. Hiyo ni kusudi mojawapo ambayo jua inaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jua linagawa pia giza na mwanga ama giza na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusudi nyingine ya nini? Ya jua. Jua lile lile. Tunaanza kuona ya kwamba jua lina makusudi tofauti tofauti. Lakini pia jua hilo hilo linatuhabarisha habari za majira, habari za nyakati, habari za siku, habari za miaka. Bwana Yesu asifiwe. Nini hiyo jua? Kwa unaona jua inaweza ikaplay part tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Niko napenda nikuonyeshe, usilione tu jua liko pale. Kama leo tuna miezi, kama leo tuna siku, kama leo kuna usiku na mchana, nini kinachotenganisha jua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaanza kupata picha ya kwamba kitu kimoja kinaweza kikawa na makusudi mbalimbali. Hiyo ni habari ya jua. Na ukisoma pale tuliposoma, kwa wale wanaosoma Kiswahili nafikiri wananielewa vizuri, na wale Wabembe na wenyewe tumeelewa kila kitu ambacho kimezungumzwa pale. Kwa hiyo jua, kama leo tuna siku ni jua, kama kuna usiku ni jua, kama kuna mchana ni jua, kama kuna mwaka, miezi, kama kuna mwangaza ni jua, kama kuna nyakati na majira ni jua. Jua hilo hilo moja, hakuna jua lingine. Ni lile lile moja ndilo linalofanya hivi vitu vyote kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha kwanza. Kuna miti. Miti. Marekani watu wengi tunateseka na mateso yenyewe ndo haya. Tukitoka humu ndani tunaingia kwenye gari, tukitoka kwenye gari nyumbani, ukitoka nyumbani kampuni, kampuni gari, gari nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari za miti watu hawazikumbuki tena, lakini unaposoma mti utagundua ya kwamba mti unakupa hewa, oxygen. Bwana Yesu asifiwe. Miti ile ile inakupa nini? Hewa ama oxygen. Miti hiyo hiyo inakupa uvuli. Si mnakumbuka tukienda kukata kuni? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walienda kukata kuni? Ukienda ukishachoka na mzigo wako, ulikuwa unapumzikia wapi? Chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mti ule ule sio tu kwamba mti unakupa hewa, lakini mti pia unakupa uvuli, sehemu ya kupumzika ukishachoka. Hiyo ni habari ya pili ya mti, ni kusudi la pili la mti. Mti huo huo unakupa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia mti tena tuna nini? Tuna matunda. Lakini mti unaweza ukawa pia tena dawa. Bwana Yesu asifiwe. Mti ule ule. Tunakumbuka ukishaumwa na tumbo waende bya atebeni yani. Mlanga na ukingwa. Unakumbuka hiyo dawa? Ama ushaisahau? Bwana Yesu asifiwe. Mti ule ule ukijikwaruza vibaya kwenye mkono, unachukua asisa unajipakaa na kidonda kinakauka papo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mti ule ule. Sio miti tu. Tuangalie kitu kingine ambacho ni kile kile, nyama, wanyama. Wanyama wanatupatia chakula. Si mnakumbuka kitimoto? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka last week tulikuwa pale Golden Carol. Watu walipiga nyama kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mlienjoy nini? Nyama. Kutoka kwa nini? Kwa mbuzi, kwa nguruwe, kwa kondoo na nyama zingine. Lakini wanyama hao hao wanatupatia nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Wanyama wanatupatia nini? Nguo. Lakini wanyama tena inaweza ikawa nini? Dawa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa unaona kitu kimoja kinaweza kikawa na makusudi mbalimbali. Pamoja na kuwa na kusudi kubwa, lakini kuna makusudi mbalimbali ambayo yako ndani ya kila kitu. Maua. Kumbe hata maua. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya ngapi umenusa maua? Mara ya mwisho kunusa maua ilikuwa lini? Najua kwenye culture yetu sisi hatupanipani maua ovyo ovyo. Sijui kama wanaume mpo. Mnapatia wanaume wenu maua? Bwana Yesu asifiwe. Tena haya maua ya mchongo, sio haya ya mchongo, maua original. Yale ambayo tukienda porini, wakati tulikuwa tunazoea sana kwenda porini, unachukua maua, unanusa, unasikia harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wadudu ambao wanaishi kwa sababu tu ya maua. Kwa mfano nyuki. Nyuki anaenjoy sana maua. Bwana Yesu asifiwe. Mikengechi, mitota. Utaona iko inaendaenda kwenye maua, utafikiri tu ni mizunguko. Kuna kitu wanatafuta kwenye maua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maua sio tu kupendezesha. Maua sio tu kuja kumpatia mke wako kama unafanyaga hivyo. Lakini najua kwenye mila yetu mara nyingi vitu havipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaviona vinafanyika maeneo mbalimbali. Kwa mfano leo hivi ni siku ya mwanamke duniani, kuna watu hivi wako pilika pilika kununua maua. Waende wapatie mama zao, wapatie wake zao, wapatie dada zao, wapatie sijui watoto wao. Kila mtu anajua anaenda kumpatia nani hayo maua. Lakini kuna wale wanaoenjoy hayo maua na wanaishi kwa sababu ya hayo maua. Kwa utaona hata maua ambayo Yesu alilinganisha na fahari zote za Sulemani, akasema pamoja na fahari zote za Sulemani alizokuwa nazo hajawahi kupambwa kama maua. Kumbe maua yanavyopendeza ni Mungu anayoyapamba yale maua vile. Bwana Yesu asifiwe. Na yana kusudi, sio tu maua kwa sababu yanapendeza tu macho, yana kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio tu maua, kuna mtu ambaye ndiyo wewe na mimi. Mtu anaweza akawa mama, mtu anaweza akawa dada, mtu anaweza akawa mzazi, mtu anaweza akawa kitu kingine, mtu anaweza akawa kitu kingine, mtu anaweza akawa mume, anaweza akawa mke, mtu anaweza akawa baba, anaweza akawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali mtu akuone kwenye picha moja. Bwana Yesu asifiwe. Na hii shida tuko nayo kwenye community. Tutaona mfano wa mtu mmoja kwenye Biblia ambaye aliplay part tofauti tofauti kwa ajili ya kutimiza lile kusudi lake kubwa ambalo alikuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu washakupicha wewe wakisema wewe ni Mkristo, sijui Mkristo. Wanasema wewe ni Mkristo. Kwa hiyo ukitachangia kwenye mambo mengine wanaleta ile level ya Ukristo kwenye hayo mambo ili wakuchanganye. Bwana Yesu asifiwe. Ili usiwe na uhuru wa kuzungumza, ili usiwe na uhuru wa kufanya mambo mengine. Nyinyi Wakristo hamwezi kuwa wanasiasa. Imesemwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tayari wamesha kuchanganya. Wewe utafikiri ni sentence ndogo, lakini tukienda mbali tayari itachanganya psychology yako. Ni kweli mimi Mkristo siwezi kujichanganya kwenye mambo ya siasa. Unaachia pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema mwanamke na mwanamke waoane, na wewe umo ndani. Hawatasema sema hii haihusiani na Wakristo. Nyie wote ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asikuchanganye kwa sababu ya picha alionayo kuhusu wewe. Kuna watu wanakujua wewe ni mama. Kwa hiyo kwenye vikao vya vitu vingine hawapendi uwepo. Sio hivyo. Ngoja tuangalie mfano wa mtu mmoja ambaye tutajifunza leo. Tutamwangalia Musa. Musa. Nitasoma baadhi ya vifungo lakini vingine sitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kusoma Kutoka kuanzia sura ya 3 mpaka sura ya 14. Hiyo ni homework, kila mtu ataenda kusoma nyumbani. Nafikiri humu ndani kila mtu anajua kusoma. Na asiyejua kusoma atafute Biblia ya audio. Zipo Biblia za nini? Za audio. Huo unasikiliza Biblia ya audio kama hujui kusoma. Sasa hivi hakuna pa kukimbilia, oh mimi sijui kusoma, oh a.
Masikio yanasikia. Tafuta audio, Biblia ya audio utasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kusoma kuanzia Kutoka 3, sura ya 3 mpaka sura ya 13, utaona mtu mmoja anayeitwa Musa. Na Musa hii sehemu aliplay kama msemaji wa ufalme wa Mungu mbele ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa ni mtu aliteuliwa na ufalme wa Mungu ili kwenda kuwakomboa wana wa Israeli katika Misri. Lakini sauti aliyokuwa akiitumia Musa haikukuwa sauti ya Musa, ilikuwa sauti ya Mungu ndani ya nani? Ya Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa anazungumza mambo ambayo ameagizwa na Mwenyezi Mungu azungumze mbele ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Kwa tunaanza kumwona Musa kama msemaji tu, mtenji wa nganangana. Bwana Yesu asifiwe. Wala hajui kinachoendelea ni nini, haelewi. Yeye kazi yake ni kuzungumza tu. Sasa umekataa Farao, Mungu atafanya hiki. Umefanya hivi, Mungu atafanya hivi. Imekuwa hivi. Yaani yeye alikuwa haelewi kinachoendelea ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa tu msemaji, anaambiwa zungumza hivi, fanya hivi, fanya. Wameleta nyoka, na wewe tupa fimbo chini, geuka nyoka, nyoka meza. Yeye anashangaa shangaa, nyoka. Hii fimbo inageukaje nyoka? Haelewi kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa vizuri. Hiyo ni picha moja ambayo tuko nayo ya Musa kwenye Biblia, msemaji wa ufalme wa Mungu mbele ya Farao. Ngoja tusome Kutoka 17. Kutoka sura ya 17, tutasoma mstari wake wa 8 hadi wa 13. Kutoka Ohuma, leo nitatumia sana Kibembe. Ohuma Ohuma sulange bangyo. Ni terme nyingine imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanacheka lakini ndo mnaprofite hivyo. Ohuma ebangyo ya 19 toanja nchinji wa 8 mpaka 13. 19 nchinji wa 8 mpaka 13. Ohuma. Baamaleki bachule olwana na Baisiraeli olya Lefidimu. Musa anabwela Yoshua, sobola bamo bato na oye nabo ilwana na Baamaleki meshi. Ine nahimana o ondo elo ya atolo na nabunde ulya mchumbo abecha wambwechile mie. Yoshua echile ite bilya Musa byanseminye na anaya ulwana na Baamaleki. Ekyanga Musa, Aloni na Huli ebaechile o ondo elo ya atolo, Musa aechile aeche make maboo mwikulu. Baisiraeli banahema, shi eta aechile asache make maboo, Baamaleki banahema. Maboo ma Musa maechile maange. Aloni na Huli balushishe ibwe lumbaka ewe aiyane ulele. Na hebo banaimana omo hemo mboo na unge henge mboo, ibundelela make maboo. Namo manalenja ohocha haulo, iocha haulo hibela choba. Moekyo ngela Yoshua anashihomya Baamaleki bose. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa, hiyo ni historia ya Musa ama kati ya Israel na Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapa, sio Yoshua ndiye anayepigana vita.
Bwana Yesu asifiwe. Amepigana vita ni nani? Ni Musa. Sijui kama umeelewa story vizuri. Ni kusema ya kwamba Musa alibaki mlimani pamoja na Haruni. Sawa, walibaki kule mlimani na huyu mwingine sijui amesema nani hapo, jina imenipotea kidogo. Wakabaki mlimani na Musa. Halafu Yoshua akashuka kwenda kupigana na kina nani? Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea ni nini? Wakati Musa alikuwa akipandisha mikono juu, Waisraeli walikuwa wakishinda vita. Lakini mikono ya Musa ikishuka chini, moja kwa moja Waisraeli walikuwa wakishindwa. Manake Waamaleki walikuwa wakiwashinda Waisraeli. Halafu Haruni na huyu mwenzake wakachukua akili wakasema, ngoja tumweke huyu jamaa chini, halafu sisi tushikilie mikono, kwa sababu ilifikia hatua mikono ya Musa ilianza kufanya nini? Kuchoka. Hakukuwa tena anaweza hata na wewe tukupatie tu dakika 5 uweke mikono hivi usikie habari yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilibidi sasa wamuweke chini, alafu Haruni akashikilia upande mwingine na Huri naye akashikilia upande mwingine. Wakaanza kufanya nini? Wakaanza sasa kufanya ili mikono ya huyu jamaa isiende chini ama isishuke chini. Na waliposhikilia hiyo mikono, moja kwa moja Biblia inatuambia kwamba nani alishinda vita? Huyu jamaa akawaangusha Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunazungumza status tofauti tofauti za nani? Za Musa. Hapa tunamuona Musa kama mpiganaji. Bwana Yesu asifiwe. Musa sio tena msemaji, amegeuka kuwa nani? Mpiganaji. Hata kama yeye hakukuwa vitani, lakini kwa sababu ya mikono yake kuwa juu, Yoshua alishinda nini? Vita na kuwaua Waamaleki wote. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Musa. Na tunapozungumza Musa, akili yako isiende kwa Musa sana, akili yako iende kwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Musa ni Musa, wewe ni wewe, lakini tunayezungumza naye hapa ni wewe. Kwa tunapozungumza Musa, wewe huo unajiimagine, mimi ni nani? Mimi sasa hivi ninafanya kazi gani? Niko wapi na kusudi langu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sehemu ya pili, tunamwona Musa kama mpiganaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa vizuri. Ukisoma Kutoka 19 mpaka 31, nasema sura, utaenda nyumbani usome Kutoka 19 mpaka 31, hizo sura zote utagundua ya kwamba hapa Musa alikuwa kuhani. Sijui kama unanielewa. Kuhani wa Mungu. Maana yake alikuwa mpatanishi kati ya wana wa Israeli na nani? Na Mwenyezi Mungu. Yeye akawa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Tayari tumemwona Musa kama msemaji, tumemwona Musa kama mpiganaji, sasa hivi tumemwona Musa kama kuhani. Bwana Yesu wetu asifiwe sana. Ninapozungumza na Musa, sizungumzi na Musa. Musa ashaenda, ashamaliza assignment yake, ashamaliza kazi yake. Niko nazungumza na wewe ambaye unaniangalia, ambaye unanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome. Hii ni ndefu sana hii. Nitakupa tena assignment. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma, ukienda nyumbani usome Kutoka 32 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mstari wa kwanza mpaka wa 14. Utagundua ya kwamba Musa hiyo sehemu alikuwa kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo utakumbana na historia inayosema kwamba Musa alienda milimani kumwomba Mungu, na alipokawia wana wa Israeli huku chini wakamshawishi Haruni watengeneze Mungu mwingine, kwa sababu aliona kama Musa amefanyaje, ameenda wote, inawezekana amekufa huko. Bwana Yesu asifiwe. Na Haruni aliwaamuru watu walete dhahabu. Dhahabu. Kumbuka wakati huo watu walikuwa wanavaa cheni za dhahabu original. Watu walikuwa wanavaa hizi hereni ambazo ni original za ore ama za dhahabu, na watu walienda kukusanya hivyo vitu vyote wakatengeneza mwana ndama, afu wakaanza kumwabudu, wakalewa, wakafanya mambo mengi Ambayo ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Musa yuko wapi? Milimani. Akaanza Mungu akajua ya kwamba watu kule tayari wamepotoka, wameenda ndivyo sivyo. Akaanza kumwambia, akatoa ripoti kwa Musa. Musa akamwambia, na Mungu akapandwa na hasira akasema, sasa hivi naenda kuangamiza wale watu wote. Lakini Musa akaanza kulia mbele za Mwenyezi Mungu, akaanza kuwatetea, akaanza kuwatumikia watu mbele za Mungu, akajaribu kushusha ile hasira ya Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu ya kwamba hawa watu uliwaleta kutoka Misri, itakuweje tufike jangwani kama hapa uwaangamize? Mbona Farao na watu wake watakucheka? Watasema wewe ni Mungu wa namna gani? Umewaondoa watu walikuwa wanakula, hata kama walikuwa wanafanya kazi za nguvu, ili uje uwaue jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa vizuri. Na moja kwa moja Mungu alirudisha hasira zake nyuma. Kwa utamwona kwamba Musa hapa aliplay kuwa kama mtumishi, kuwatumikia watu hata kama watu hawakukuwa wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kusoma habari za Musa utagundua ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaenda anabadilika, lakini kusudi lake kubwa lilikuwa lile moja la kuliongoza kundi lote la Israeli kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Sasa uwingi wa kusudi uja na maono tofauti. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho natakiwa kukifahamu, ya kwamba kusudi lako lile kubwa lina makusudi madogo, na haya makusudi madogo madogo yanakuwa kwanza na maono tofauti tofauti. Kwa hiyo vision zinakuwa tofauti tofauti, maono yanakuwa tofauti tofauti. Sio tu maono, lakini actions, maana yake matendo. Matendo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima matendo yatabadilika kulingana na kusudi, hata kama wewe ni mtu yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo actions ambazo Musa alizitumia wakati ana play part ya utumishi sio actions ambazo alizitumia wakati yuko mpatanishi ama kuhani, sio actions ambazo alizitumia wakati yuko kama msemaji ama kama mpiganaji wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndo niko napenda uelewe vizuri. Kwa hiyo kila kusudi lina maono yake, kila kusudi lina namna ya kureact, lina namna ya kutumika. Maana kuna matendo ambayo unatakiwa uyaonyeshe kulingana na kusudi fulani, lakini pia majibu ambayo unayatumia ili kuhakikisha kwamba lile kusudi linaonekana ama kila mtu analifurahia, analiona na kuliishi, pia majibu yako tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa vizuri. Na hapa ndo nilikuwa nasema hivi, mtu mmoja anaweza akawa mchungaji, lakini huyu huyu mtu mmoja akawa mkulima, huyu huyu mtu mmoja akawa mganga, huyu huyu mtu mmoja akawa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Maono atakayokuwa nayo kwenye uganga sio ndio atakayokuwa nayo kwenye ufugaji ama ulimaji, sio hayo maono yenye atakuwa nayo kwenye nini, uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unifuate vizuri, kwa sababu hii sehemu watu wengi hatuelewi hivi vitu, na ndio maana tumegeuka wajaji, tumegeuka waamuzi, tumekuwa watu wa kuamuaamua, tumekuwa watu wa kuwajajijaji watu wengine, tumekuwa watu wa kuwahukumu hukumu watu wengine bila kuelewa kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Tuko pamoja? Maana yake nini? Kwa mfano, mtu akiwa analima shamba anaweza akapigwa na kifukutu sana, akaamua kuvua nguo, akabaki kifua wazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama mshirika ama wewe ambaye mnasali na huyo mtu pamoja, ukamkuta yuko kifua wazi na amevaa kaptula fupi sana, jamaa yuko na jema, fulani yule imekuacha anaanza kufua nguo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kwa moja utaanza kufanya nini? Haiwezekani fulani. Unashindwa kuelewa kwamba kule yuko kwenye area nyingine.
Na ile area labda kwa wakati huo inahitaji avue nini? Shati, abaki kifua wazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja kwa moja utaenda na habari zako wewe mwenyewe za kutunga kwa ajili ya huyo mtu, ama ukamkuta yuko anasomba matofali, ama yuko kwenye kazi ya buboi mason. Bwana Yesu asifiwe. Iko ananyanyuana na majiwe sijui vitu gani, fulani yule fulani anaweza kuwa vile kweli. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue ya kwamba kila kusudi lina mambo yake, lakini haya mambo yote pamoja na kuyafanya yanaenda kutimiza kusudi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho tunatakiwa, ambacho tuko tunapiganisha kwenye hili somo ni kugundua kusudi kubwa kwanza. Hicho ndo cha kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho natakiwa kukielewa kwenye hii character ya kwamba mtu mmoja anaweza akawa na makusudi mbalimbali. Kitu ambacho nipenda uelewe siku ya leo ni kwamba ili upate kutimiza lile kusudi lako kubwa na liwe na ukubwa wake kama lilivyo, ni lazima upate kuelewa yale makusudi madogo madogo ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hautoelewa yale madogo madogo, yale ambayo ulitakiwa uyatimize mwaka huu, kwa mfano, kuna kusudi ambalo ulitakiwa ulitimize mwaka huu, kama hutaelewa hilo, itakuwa vigumu kufikia lile kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lile kubwa linalelewa na haya madogo madogo. Inawezekana unapenda siku moja uwe mwandishi mkubwa wa vitabu. Siku moja unapenda ulimwengu mzima usome vitabu vyako. Hiyo ndo dream, hiyo ndo ndoto, hiyo ndo kusudi lako ambalo uko nalo kichwani, ndicho unachokiona. Lakini kwa sababu wanadamu tunashindwa kuelewa vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinaendana na hilo swala, unapenda uruke tu mara moja, na sasa hivi ushajulikana, unaanza andika vitabu, watu wanaanza kusoma nini na nini. Kuna mambo mengine unatakiwa yawe yamebebana na vile. Inawezekana kuna watu kwanza unatakiwa ujiunge nao. Inawezekana kuna sehemu unatakiwa kwanza utumike kazi. Inawezekana kuna sehemu unatakiwa kwanza uwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili haya yote yanakuja yanajenga jenga jenga ukuta mpaka siku moja unajikuta huko kwenye pinyo, huko pale on top, huko kwenye pinnacle ambayo kila mtu anatazama na kuona pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoelewa haya makusudi madogo madogo, kutakuwa na mchanganyo na kuna uwezekano usifikie pale ulipotarajia, pale unapopaona, pale ambapo unafikiria unapenda kufika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kufunga kwa siku ya leo, napenda uandike hii kanuni, ndiyo ambayo tutamalizia nayo. Inasema hivi: ulizaliwa na kusudi na kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Nafafanua ili tumalizie hapo kwa siku ya leo. Ulizaliwa kwa kusudi. Samani, ulizaliwa na kusudi, lakini kwa kusudi. Maana yake nini? Ulizaliwa uishi maisha yako, lakini maisha yako uyaishi kwa ajili ya watu wengine. Sijui kama unanipata vizuri. Usiishi maisha yako kwa ajili ya we mwenyewe, hautaenda fasi. Ishi maisha yako kwa ajili ya watu wengine. Sijui kama unanielewa vizuri. Hiyo ndio maana ya kwamba ulizaliwa na kusudi limo ndani yako, lakini kwa kusudi. Ni kusema ya kwamba ukilima mahindi, usilime mahindi ili uyamalize we mwenyewe. Lima mahindi ili watu wengine wakule mahindi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tujaelewa hii formula, ndio maana tumelima mashamba sana, hakuna sehemu tulienda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mashamba yote tuliyoyalima, tulilima kwa ajili ya sisi wenyewe, hatukulima kwa ajili ya watu wengine. Hebu imagine hizo nyama zote. Mara nyingi tunakuwa na hizi debate, watu wanajiuliza hizi nyama zote zinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu anajiuliza swali na mpaka leo hatuna majibu. Kila mtu anasema vya kwake. Hizi nyama zote tumika kwenye kampuni za najua. Hizi nyama zote tunazochinja hapa kila siku zinatoka wapi? Formula ndio hii. Ulizaliwa na kusudi. Kusudi. Maana yake kuna kitu unatakiwa wewe ndo unakiishi, lakini wanaokifaidi ni watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kama wewe ndio unaishi na faida yote tena wewe mwenyewe, utabaki wewe mwenyewe. Na ndio maana watu wengi hawaendi sehemu, kwa sababu wanaishi kwa ajili ya wao wenyewe. Lakini mtu anayefuga zile ng'ombe zote ambao wanachinja kwenye ile kampuni, hebu imagine yeye anakulaka nyama, inawezekana hata nyama hakulaki tena. Huyu mtu, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mimi nyama nishachoka, sikulaki tena nyama. Lakini sisi huku tuna enjoy kitimoto, sisi huku tuna enjoy supu, sisi huku tuna enjoy sijui nini, sisi huku tuna enjoy zile nyama. Hatujui hata watu wanahangaika vipi ili sisi tu enjoy hizo nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi lako wewe ni la kutimiza makusudi ya watu wengine, sio ya kutimiza tu wewe kimya. Utabaki wewe, hautaenda sehemu yote, kwenye familia yako, iwe kwenye kijiji chenu, iwe kwenye taifa lako, iwe duniani, hatutaenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Na hii yote ni ile ndio tunasema influence, ushawishi. Kwa hiyo watu wanaweza wakakujua tu kupitia chakula chako, wakisoma tu chakula hivi, si unaona viazi, ukisema ulitoka Idaho, ukimuuliza mtu "Where are you from?", akikwambia tu Idaho, kitu cha kwanza unacho imagine kwenye Idaho ni nini? Viazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajiuliza kwani Idaho tu ndio inakuwa na viazi, state zingine hakuna viazi? Ni kusema kwamba hata ukienda Kentucky ukichukua box ya viazi hautakosa kukutana nini ni Idaho. Ni kusema viazi vyote vinatoka wapi? Idaho. Kwa hiyo Idaho yenyewe tu yenyewe inasambaza state zote vile viazi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mfano wa Idaho, lakini Idaho anaweza kuwa wewe, Idaho anaweza kuwa mimi, Idaho anaweza kuwa mtu mwingine. Ndio maana siku ile nilikwambia usienjoy tu kula kuku. Uanze wakati unakula ile kuku, uanze kuimagine siku moja kuwa na vibanda vya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Usiishie tu kula nyama ya nguruwe, siku moja uimagine kuwa na zizi la nguruwe. Usiishie kula tu nyama ya ng'ombe, siku moja uimagine kuwa tunapenda kula nyama za ng'ombe kutoka kwenye nguvu yako, kutoka kwenye kiwanda chako, kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usikalie tu kuenjoy enjoy enjoy enjoy. Ya kwako tutakula lini? Ng'ombe ambayo ina jina lako tutaikula lini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki na atubariki sote. Amen.